Wanaanza mwanzo, lakini wao wamekubali kuanza na sisi katikati ya ligi. Makubaliano yetu ambayo tumekubaliana nayo ni kwa kipindi hiki katikati ya ligi tumekubaliana kuingia mkataba wa Tanzania shilingi milioni 150. Na tuna jukumu letu sisi kama Tanzania Prison kupitia timu zetu zote na matukio yetu yote ya timu zetu zote za Tanzania Prisons kuweza kumtangaza Benz Agrostar ili aweze naye kunufaika katika biashara zake. Kwa sisi kama imani yetu kwamba huo ndio udhamini wetu na ni mdhamini wa mwaka mmoja mpaka tutakapomalizika msimu wa ligi, lakini tuna kipengele cha sisi kukaa nao tunapokaribia msimu wa ligi kuweza kurefusha tena makubaliano mengine kama mdhamini mkuu kuendelea naye kabla ya kupata mdhamini mwingine nje na yeye. Kwa lazima tupewe kwanza yeye aweze kupata nafasi ya kukubaliana naye ili tuweze kuendelea naye, na imani kwamba itakuwa hivyo.
Sisi Benz tumeamua kudhamini michezo na hasa hii timu ya Prison kwa sababu tumeona kauli mbiu inayosema michezo ni ajira, lakini mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Sasa tunaingia mkataba leo wa awali. Huu ni mkataba, lakini nawahakikishia viongozi wa Prison, huu mkataba sio msaafu. Kwa kadri tutakavyoona kwamba kuna maeneo ya kuboresha na kuongeza nguvu zaidi, tutafanyia amendment. Na nimemwona kiongozi wa michezo wa baadhi ya michezo mkoa wa Mbeya ameongelea mambo mawili matatu kuhusu basi, usafiri, ameongelea hostel za wachezaji. Mimi kama mkurugenzi mkuu na mwakilishi wa Benz Agrostar nasema hayo tutayazingatia na tutaangalia siku za mbele zijazo kuhakikisha kwamba hao wanapata basi la kisasa ili waweze kuwa na hamasa, lakini pia wawe na makazi ambayo ni bora kabisa. Sisi ni kampuni ya Kitanzania na bahati nzuri mimi natokea Mbeya, Mbeya ndo kwetu. Kwa hiyo siwezi kubali. Tutafanya kwenda na Prison, Prison ikienda vizuri tutaangalia na timu zingine ambazo ziko kwenye mkoa wa Mbeya, lakini pia kwenye michezo ya vijana, kwa sababu tutaanzisha pia na ligi ndogo ndogo ili tukipata wachezaji wazuri kule waje wajoin kwenye timu ya Prison na timu zingine ili Mbeya inyanyuke kimichezo. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wa Prison kwamba sisi tumeshakuwa ndugu na mtushirikishe kwenye sehemu yoyote mnapokwama. Kuna vitu vingine tutavifanya hata nje ya mkataba. Mkataba ni sehemu tu ya makubaliano, lakini mengi tutayafanya nje ya mkataba na wala hakutakuwa na shida yoyote.
Wa mdhamini huyu utaongeza chachu, utaongeza ari ya ushindi na utasababisha sasa tuanze kuona mabadiliko makubwa kuelekea msimu unavyoendelea. La pili ambalo ningewaomba mfanye, tunaamini Prison ni timu ya jeshi. Hivyo sasa kwa kuwa mnashiriki michezo, sasa msijiendeshe kijeshi jeshi mno. Yani kaeni kama timu nyingine, jengeni mahusiano yenu na jamii, msijifiche kama timu ya jeshi mnaibuka tu siku ya mechi. Manake mkifanya hivyo, mkijiweka karibu na jamii, tutapata mashabiki wengi. Tutaongeza viingilio, tutaongeza watazamaji wetu, tutaongeza fan base yetu iwe kubwa. Nataraji nione Tanzania Prison leo wanatembelea soko la Mwanjelwa, wanasaini autograph za wamachinga na wafanyabiashara wa soko la Mwanjelwa. Nataraji tuwaone mkifanya shughuli za kijamii zaidi, mjiweke karibu na kijamii, tuongeze fan base yetu. Kwa kuwa afande RPO yuko hapa, sasa maeneo mengine mnaweza kuendelea na taratibu zenu, hatuna nia ya kuwagusa, lakini kwenye eneo hili, hii timu iacheni iwe ya wananchi. Wananchi wa Mbeya wasikie raha timu yetu, na watakapoona kalenda za michezo hiyo watashiriki kwa wingi, kwa kuwa wanawaona kwenye matukio yanayowahusu. Taraji tuone Tanzania Prison leo wametembelea hospitali, leo wanafanya usafi Tanzania Prison. Then hiyo itatuongezea fan base pamoja na mambo mengine mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya, basi muongeze na mengine, timu wana Mbeya wajisikie kabisa hii ni timu yetu, sio timu ya jeshi.
Kwanza sisi tunashukuru kupata udhamini huu. Tunawaambia tu wadhamini wetu kwamba hatutawaangusha sisi kama wachezaji. Naamini tutakuwa chachu ya mafanikio kutoka sasa na tutapambana katika kuitetea nembo ya Tanzania Prison na Benz. Kwa hiyo niwaombe washabiki wote wa Mbeya Waendelee kutusupport, wasichoke, wafike uwanjani kwa wingi, na kutokana na ratiba ilivyo kwenye ligi msimu huu, kesho nafikiri tuna mechi. Kwa hiyo ningeomba washabiki waje kwa wingi watusupport kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Geita. Naamini tutaanza kufanya vizuri yale ahadi tulizowekewa hapa na bosi wetu, na kesho matuta tutaanza kuyapata. Kwa hiyo kwa kanda ya kusini nafikiri timu imebaki Tanzania Prisons kwetu hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya usichoke. Tunaomba usituchoke vijana wako, tuna shida nyingi. Naamini kama ulivyotoa usia viongozi wetu watakaa pamoja. Uwe natuumiza tunapocheza mechi, tunakuwa na washabiki wachache. Uwe natuumiza sana, lakini hatutachoka kupambana na kuitetea Tanzania Prisons na Mbeya kwa ujumla.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.